لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Wahi ni nini? Wahi ni mawasiliano. Nitaka kuwaarifisha sasa. Wahi tunaokusudia hapa sio maana zile nyingine. Wahi huu wa kupoa mitume. Wahi ni mawasiliano ya kighaibu, ittisalun ghaibi. Na hapa kidogo napenda kufafanua neno ghaib. Huu ulimwengu tunaoishi sisi, kila kinachoambiwa kiko, kinachosifiwa kwa sifa ya wujudi kipo, ima twaweza kuwasiliana nacho kupitia hisia zetu, na twaweza kukithibitisha kuwepo kwake kupitia hisia zetu, au hatuwezi. Iwapo kuthubutu kwa kile kiliopo kinachosifiwa kipo, twaweza kukithibitisha kuwepo kwake kupitia hisia zetu, iko huambiwa ni ulimwengu wa shahada, alamu ashahada. Yani kwa lugha za kiulimwengu ni alamul his au alamul mahsusat, unachoweza kukithibitisha kupitia kukiona, unachoweza kukithibitisha kupitia kukidara, unachoweza kukithibitisha kupitia kukinuka, unachoweza kukithibitisha kupitia kukisikia kwa masikio, na nyingine katika hisia. Chochote kinachothibitishwa kupitia hisia tano za mwanadamu na kupitia tajruba, experiment, hiko chaitwa ni alamu al-his, alamu shahada, alamu al-mada, ulimwengu wa material. Na ulimwengu huu twaafikiana walo na dini na wasokuwa na dini, hata wale wakanusha ungu, hata wakomunisti. Leo twaona mti huko, bahari iko, nyota, mwezi, jua, hizi twaziona zote, hizi zote zaingia katika alamu shahada. Lakini suala ni hili, je, ulimwengu wote ni huu tunaowasiliana nao kwa hisia tano? Au neno wujud liko pana zaidi ya hisia zetu? Kwa maana, je, zipo zitu twaweza kuzithibitisha kwamba zipo bila ya kutumia hisia zetu tano? Hapa ndipo penye zita kati ya wanaoamini dini na wasioamini dini. Wasioamini dini, hususan wale wanaoitwa madiyin, niliwaambia jana dhehebu la materialism wanaitwa. Hawa wanena ulimwengu ni huu tunaopata kwa hisia tano na kilioko ni hiki. Masala ya kutuletea habari kuna Mungu hatumdari, hatumuoni, hatumnuki, hatumsikii, hatumuondi, hakuna.
Chochote kinaovuka hisia hizi tano kwao ni maadum, hakina wujud, kiko katika adam, hakuna kitu kama hicho. Sisi Waislamu na pia sisi tu, hata Wakristo, hata Mayahudi na kila aaminio dini, sawa iwe dini ya sawa ama ya majongo, aamini kwamba la, ulimwengu ni mpanafu zaidi kuliko ulimwengu hunu wa hisia. Na katika msamiati wa Kiislamu, kila kiliopo tunaweza kukithibitisha kuwepo kwake kupitia hisia zetu huitwa ulimwengu wa shahada. Na kila kiliopo ambacho hatuwezi kukithibitisha kwa hisia, tukithibitisha kwa njia nyingine, huitwa alamul alghaib. Na ndio sifa ya waumini. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqin? Alladhina yu'minuna bilghaib. Sisi leo tuna mambo twayaamini, lakini hatujawasiliana nayo kwa hisia zetu tano mpaka sasa. Moja ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, ni alamul ghaib. Sisi tuamini Mungu uko, lakini Mungu huyu tunayemwamini upo, hatujaweza kumthibitisha kupitia hisia ngapi? Tano. Hako katika alamu shahada, lakini tuamini. Sisi tuamini kuna ziumbe Mwenyezi Mungu amewaumba, huwaita malaika. Hatujaweza kuwasiliana na malaika na kuthibitisha kuwepo kwao kupitia hisia zetu ngapi? Tano, bado, lakini tuamini. Sisi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana kitu amekiumba hukiamkua pepo na huwa mkuu moto, na kuna maisha tutakwenda kuishi baada ya maisha haya, lakini maisha haya hayajaweza kuthibitishwa kupitia hisia. Ni habari tu twazipokea kupitia Qur'ani na Sunna ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hakujaenda mtu kule akatupigia simu akatuhakikishia. Sisi tuamini kaburini kuna munkari na nani na nakiri watakuja. Kuna mambo kadha wa kadha twayasoma katika itikadi zetu yanayotokea kaburini yatatokea, lakini yale mambo sisi hatujayathibitisha. Mimi nazungumza sisi tulioko hai, na ndio kuyathibitisha hapati nafasi kuja kutuambia, sababu hakuna nafasi ya nini ya kurudi, na hakujawa na mawasiliano. Na hapa ndipo nataka kuwafahamisha kitu kimoja cha kimsingi muhimu sana, ndugu zangu, sitaki kutoka kwenye mada. Uislamu wetu hautimu mpaka uwe na shahada na nini na ghaib. Na cha shahada kisipekwe kwenye ghaib, na cha ghaibu kisipekwe kwenye nini? Kwenye shahada. Mimi na mfano kupiga, kila kitu kina kipimo chake. Wewe leo ukienda dukani ukitaka mtee, mwenye duka atakuuliza wataka kilo ngapi? Utamwambia nataka kilo 5 kwa lugha za kieo. Kwa lugha za zamani utatumia ni mfuto, ni ratili, ni pishi, ni hizo hizo. Ukitoka kwa duka la ration ukaingia kwenye duka la kitambara ukamwambia nataka kitambara, hata kuuliza kilo ngapi, hata kuuliza vipi, mita ngapi. Na hivyo hivyo kila kitu hupimwa kwa kipimo chake. Sasa wewe utukuwapo mtee ukaupeka kwa mwenye duka la zitambara akupimie ili gunia mfuti ngapi umtee, na unapotukua kitambara ukampekea mwenye duka la ration akupimie kitambara hiki kilo ngapi, huwa umezitanganya zitu na kila kitu umekipeka mahala ambapo sipake, na matokeo yatakuwa si matokeo ya sawa. Cha kuthibitishwa kwa hisia kithibitishwe kwa nini? Kwa hisia, na kisipewe sifa za kutoeleweka. Kisipewe sifa za kutoeleweka.
Na cha kuthibitishwa kwa ghaibu huthibitishwa kwa akili, hakithibitishwi kwa hisia. Kisipoe sifa za hisia, kwa sababu Uislamu umekuwa ni Uislamu kwa sababu una shahada na ghaibu. Tukizitoa ghaibi tukazieta kwenye shahada, itakuwa sisi twajaribu kufanya kila tunachokiamini cha hisia, na ni hatari. Na nitakuja kuwapa mifano mambo kama haya. Lakini ninapotaka ni hapa leo, baada ya ulimwengu wa Kiislamu kuingia katika maporomoko ya kielimu, na upande wa pili ulimwengu wa magharibi ukapiga hatua katika maendeleo ya elimu, hususan elimu za sayansi, Muislamu amejikuta atake asitake, kila Muislamu ana hali ndani ya nafsi yake, Waarabu huita imbihar. Twaishi katika halatul imbihar. Maana ya imbihar ni kustaajabishwa na kushangazwa na maendeleo ya magharibi na kutuvutia. Kila mmoja atamani awe kama mzungu. Ndio utatuona leo twataba kila kitu chao, hata kama lile tulitabalo saa ingine lau lilifanywa na mtu wa kwetu ungelikuwa ni mtu mwandazimu. Kwa mfano sisi tulipokuwa vijana, turudi miaka 15 16, kulipoingia yale mambo wamkuliwa zile ni break dancer sijui ha? Wakati wa kina Shabadu sijui na kina nani, watu wakawa huangata matepu kwenye nini mabega, kisha ukamwona mtu huvunda ziungo za mwili, hata mtu ambaye imeshuka na baridi ya kitapo, ama huteza ngoma, ama hufanya nini yani. Si mnakumbuka mambo yale? Lakini ilikuwa vijana wakati ule, wewe kuwa umetimu mtaani pale na umekuwa ni msasa na waweza kuhesabiwa katika wale ambao wamezoendelea, ni ima uwe na kitu chako kiengete begani, ama uwe na zile, kabla ya mobile kulikuwa kuna zile zitepu zitoto na nini Walkman, sio, na headphone umetia, ukamuona jamaa hupita akidunda ndiani peke yake, na ukimuona utamwona kila muonao utamani na yeye apate tepu kama ile. Hadha ndio halatul imbihar naizungumza mimi. Mpaka lile la ukuchu lao sisi kwetu huwa nini? Ni kielelezo. Sasa hii hali hii imekuja kuwapata mpaka wanazuoni, si katika kuteza break dance. Ha. Leo magharibi ataka kukithibitisha kila kitu kupitia manhaji yake anayoiamini ya kimada, sababu yeye hataki kujua mambo ya ghaibu ghaibu. Sasa sisi Waislamu, baadhi ya mashekhe wakaona kuweza kuwakinaisha wazungu ni kujaribu kulifasiri kila la Uislamu ambalo lina sifa ya ghaib kulifananisha na mada, ili pengine atalikubali ule mzungu. Asikubali. Sisi dini tunataka kujikinaisha nafsi zetu, hatutaki kukinaisha yeye afanye nini, hatukubali. Mfano, utaona kupata baadhi ya mufassirina wameziandama aya za Qur'ani ambazo zazungumza sifa za ghaib, wamekuja kuzifasiri kisayansi mpaka wamezitoa kwenye miujiza yake ya Kiqur'ani. Mfano, utampata mmoja Sheikh Muhammad Rashid katika kitabu chake katika kuifasiri Suratul Fil, amfika akasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sio mpaka mwisho alipofika fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sisi tunavyoamini ni kwamba Mungu aliwatuma ndege nyuni hawa, na wale ndege walikuwa na vijiwe vidogo vya udongo wa moto, sema kutoka kwenye moto wa Jahannam. Walikuwa wakipigwa nazo, lile jeshi la Abraha kikimpiga cha kitwa kilikimtoka kwa wapi? Kwa tini, na kilikiwata mwili ndani, ukiuchoma ukiwakakwa kama yani, ndio ilo faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sheikh Muhammad Rashid Ridha aona tafsiri hii Kwa mtu asoamini pepo, kwa mtu asoamini Mungu, kumwambia kulikuya nyuni, nyuni walikujaje paka wakampija, yeye asema hapa Mwenyezi Mungu akusudia si nyuni, Mwenyezi Mungu alituma bakteria za maradhi. Fahamu? Alituma nini? Viini vya nini? Vya maradhi, vikawaingia wale kama maradhi ya ukimwi. Vile viini Mwenyezi Mungu amewaita tairan ababil. Sasa tafsiri kama hii ukimpa mwanasayansi asoamini Mungu, kiasi fulani aweza kuamini kwamba la, kuna viini fulani vikimuingia mwanadamu katika mwili zaweza kumuua. Hatukatai, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio auao, kwa hivyo viini vya sayansi, na yeye mara nyingine hupenda kuyaeta mambo kimiujiza kinyume na kanuni za sayansi, kukuthibitishia kwamba kuna aliye juu ya sayansi. Hapa ndipo muhimu. Wa ila ikiwa yeye atakuwa kama daktari wa kawaida, aweza kukupiga sindano akakutia sumu ukafa, Mungu ana tofauti gani na ule daktari? Sasa Mwenyezi Mungu katika kutaka kuthibitisha kwamba yeye ameziumba hizi kanuni wanazozitumia wanasayansi, na yeye aweza kuzivunda hizi kanuni wanazozitumia nani? Wanasayansi, na yeye aweza kuzikiuka kanuni hizi pakihitajika kuthibitishwa kwamba kuna Mungu, akazistopisha. Kanuni ya kwambia moto wateketeza, lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kustopisha moto usiteketeze, kuthibitisha uwezo wake, aliuambia moto kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Hivi ndivyo. Sasa hizi ni tafsiri na ziko nyingi zajaribu kuutoa Uislamu kwenye alamul ghaib. Na mimi hapa nataka kuwatahadharisha watu sana, na ni fikra zangu sasa. Ukikubaliana na mimi ahlan wa sahlan, ukikubaliana tutasameheana. Kuna hizi tabia ziko sana, na siku hizi kuingia kwa mambo haya ya WhatsApp na nini yamezidi sana, kuidhihirisha dini ya Kiislamu kama dini haieleweki. Mimi siamini mambo mengi haya ya kutumiwa hizi picha. Uislamu uko wazi, dalili zake hazizengei, haziundwi kwenye mti ulomea shambani, wala hazitengezwi kwenye nyota zilizo mbinguni. Hapa watu watakuwa na hatari sana. Usiku ukitoka ukiziangalia zile nyota, waweza kuunda ina utakalo, waweza kuunda Allah, waweza kuunda Yesu pia. Sasa kesho kukimea mti wa Yesu mtabadilika muwe wa Kristo? Kesho ukimea mti umeandikika Yesu, mtabadilika muwe wa Kristo? Dini hufuatwa kwa misingi hii. Naona siku hizi pili kumetumwa picha, sijui ng'ombe kuna Allah kwenye maungo yake. Sipingi miujiza, lakini sioni kwamba Uislamu una haja ya kutafuta ng'ombe azaliwe uthibitisho ukweli wa Uislamu. Jana naona tumetoka paka kwenye mipaka, hati sijui kamera za Madina zimenasa mtu asoeleweka, mara Jibrili imeonekana uteremka kwenye Al-Kaaba. Mahadha, kwani tutatezeana hivi? Kisha tumevuka mipaka tuenda kuwaingilia watu wakubwa, viumbe wakubwa. Sheikh, what is na Jibril? Kamera imemnasa Jibrili, sijui nini mambo haya. Hii ni manhaji mbaya sana, kwa sababu matokeo yake yaweza kutingisha imani za watu. Mi mara nyingi nilikuwa nikinena nikiwanasihi wale wanaokwenda kuwajadili Wakristo kwa Biblia, tumieni dalili ambazo zina uhakika, msitumie dalili ambazo zaweza kuwazungukia. Mfano, kuna ile dalili tumia sana, sinagogi. Kwa hivyo msikiti umetajwa kwenye Biblia ama ukutajwa? Umetajwa. Ehe, msikiti ukitajwa kwenye Biblia maana yake nini? Uislamu sawa. Kanisa limetajwa kwenye Qur'ani ama halikutajwa? Limetajwa. Kwa hivyo likitajwa kwenye Qur'ani kanisa maana yake nini? Ukristo sawa. Msitumie dalili hizi. Kuna dalili za taka watu sathiyin, zamteka mtu haraka, lakini akitulia na fikra yake zamzungua, wadekezwa wewe. Haya mambo taka watu wawe na hadhari sana.
Piri piri tu tumia na WhatsApp, sio ati kamera zimeshika ziumbe uteremka kutoka juu, sio mwangaza. Na hizi kamera tricks siku hizi zinatengenezwa watu waunda, siku hizi waweza kuundriwa kila kitu. Kaprogramiwa ukapoa. Dini haipekoshi hivi. Dini ina misingi thabiti ya kukinaisha akili, kita akili yako. Wata kisha watu wote waende mashariki, wewe uko magharibi peke yako, sababu nimethibiti kwenye misingi ya dalili. Si masala kumezaliwa punda wala kumezaliwa ng'ombe, kwa alikuwa hakuzaliwa. Maana yake hatungekuwa Waislamu. Na narudia, mimi sipingi miujiza na sipingi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuweta mambo ya ajabu ajabu kama alivyoweta, lakini yawate mambo ya ajabu yajitokeze wazi wazi, tusicreate zitu ambazo hakuna. Tusicreate zitu ambazo hakuna. Wata kitu wazi wazi, watu wote waliona wazi wazi Ibrahim metundwa ametiwa ndani ya moto, moto haukufanya nini? Haukumchoma. Watu waliona wazi wazi mtu hana nyee kwenye kitwa, si masala ya WhatsApp wala nini, live wazi wazi. Nabii Allah Isa aweka mkono meza nyea pale pale zamea nyee. Watu wamuona mtu amekufa, Nabii Allah Musa amwambia inuka, inuka. Watu wamuona mtu ameuawa, fitna imekuja kwenye mui, kila kijiji husingizia kijiji kingine kumpiganwa, katukuliwa ng'ombe, nyama ya ng'ombe. Suratul Baqara ndio imeitwa kwa jina hili. Kukatukuliwa nyama ya ng'ombe, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, tinda ng'ombe, tukua nyama, mpige huyo maiti. Akapigwa nyama, maiti akipigwa nyama akasimama akanena aloniua ni fulani, akarudi akafa. Alisimama akanena aloniua ni fulani bin fulani, akarudi akafa. Live mbele za watu, fitna kwisha kwa mapigano makabila mawili. Haya yametokea na yakatokea, lakini tusitengeeni zitu. Narudi pale pale, ya ghaibu yabakishwe ya wapi? Ya ghaibu. Na ya shahada yabakishwe ya wapi? Na haya yote ni kwa sababu aklia madia imetutawali, twajaribu kila tunachotaka kukiamini kukieta katika muundo wa mada. Ndipo tungiapo kwenye mambo haya. Jibrili tutaendelea kumwamini, wala hatuna haja ya kumwona wala kutengenezewa kamera zilizomnasa wala nini. Ni imani yetu. Kama vile tunavyomwamini Mungu mpaka tutamaliza maisha hatutomuona. Sasa kuna na kamera siku zitamnasa Mungu. Hamuyaoni mambo kisha tutapekwa kwenye shere sisi. Kwa hivyo paghaibi pabaki paghaibi, na pashahada pabaki pa nini? Pashahada. Na usione kwamba wewe kuamini zitu usoziona, usozidara, usozinuka ni aibu katika Uislamu wako. Ulimwengu mzima waamini zitu hawayaziona. Sijui kwa nini kawa Mungu lazima aonekane. Si sisi tu tunaoamini zitu, tuna zitu zingi twaziamini sisi. Si tuamini kila mtu ana akili. Hayo mtu anionyesha akili ni rangi gani? Ni shape gani? Ni round, ni murabba, ni muthallath, ni triangle, ni vipi? Ni nyeupe, ni nyekundu? Nani alopasua kitu akatolewa kaonekana akili ni hii? Sisi sote tunaamini kuna akili. Na tuamini akili iko kupitia athari zake. Tumwambia kwa umandani wetu, wewe ni mwandazimu au huyu ni mwandazimu, huwa hatukuiona akili imetoka wala imeingia, huwa tumeona athari, zitendo za mwenye akili, tukanena huyu una akili, na zitendo za mtu asokuwa na akili tukanena huyu hana akili. Na kwa nini wewe wakubali kuithibitisha akili kupitia athari zake na hukubali kumthibitisha Mungu kupitia athari zake? Twashindwa na mbedui alokuweko jangwani, alosimamishwa akaulizwa, wewe waamini Mungu? Akasema naam, naamini Mungu. Akaambiwa, una dalili gani wewe ya kuamini Mungu?
Angalia mbedui alipojibu maneno mafupi, hakwenda kwenye philosophy wala kwenye science. Alitumia ile ile kazi yake ya kutunga ngamia na jangwa, akawathibitishia Mungu kwa lugha pesi, lugha yenye undani wa kina. Akawaambia albaratu tadullu ala albair wa atharu alaqdami tadullu ala almasir afasamaun dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala as-sami'i al-basir. Awambia mimi nikitembea jangwani nikiona choo cha ngamia nitasema kumepita nini hapa? Ngamia. Nikiona nyayo sati za matembezi ya kwatu za wanyama nitanena kumepita nini hapa? Wanyama. Basi jamaa, mbingu zenye nyota na ardhi zenye pasuko haitoshi kuwa ni dalili kwamba kuna aliyoziumba? Angalia, ametumia kitu kichafu ambacho wewe huwezi kuona chaweza kuwa ni dalili ya Mungu, choo cha hayawani. Hataki filosofi kubwa, ametumia kwa lugha ya kwetu mavi ya ngamia kumthibitishia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas, hataki mambo marefu. Mama kizere uko nyumbani hufuma Kiarabu, aulizwa mama, wewe muamini Mungu? Asema naam. Kwa nini? Asema la hupaza kwa jiwe langu hili, kiwe sisi kwa kiwe, sio kiamu, kiwe. Kwa nini? Akanena nikikisukuma utembea, nikikiwata usimama. Subhanallah. Sikizani jawabu za kutoka kwa watu hawakwenda skuli, hawakwenda madrasa, hawajui ABCD, hawajui alfabet, lakini fitra ndio ile, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Fitra iko safi, haijachefuliwa. Anapojibu mafilosofi wameyabadilisha maneno yao, wameyaweka kwenye zitabu, tuwasomeshwa sisi leo maneno haya madrasa kama dalili. Anena nimemthibitisha Mungu kwa nini? Kwa hili jiwe langu la kupazia, nikilisukuma ufanya nini? Hutembea, nikiliwata husimama. Yani hii Ibn Sina ndio amezoiunda burhani hii, waiita burhanul haraka. Burhanul haraka ile aloizungumza yule mbedui wenyewe waiita burhanul illa, kullu ma'lulin yakshifu an illa au kullu musabbabin yakshifu an sababin. Kila athari inadulisha kuna mwenye kufanya nini? Kuathiri. Lakini mwangalie mama ameenda mbali, ameenda kwenye burhanul haraka. Burhanul haraka ni burhani, ni dalili imegunduliwa na Ibn Sina katika misingi yake mikubwa ya kifalsafa kumthibitisha Mungu. Yeye anazungumza haraka, anakuambia ulimwengu wote uko kwenye nini? Uko kwenye haraka. Ardhi yazunguka, mwezi wazunguka, watembea, jua latembea, kila ukionacho, kullum fi falakin. Sayansi leo hiyo. Mama izungumza kwenye jiwe lake, asema hii haraka yote na mimi naifananisha na hili jiwe langu, nikisukuma ufanya nini? Huenda, nikiwata usimama. Sasa ndugu zangu Waislamu, akili tunaiamini iko na zitu zingi tuamini. Ruhu nini? Ruhu nini? Sisi kila mtu ajijua mwili wake tu. Ni nini kilichokuwekwa kwenye hunu mwili nikaitwa hai, na ni nini kilichotoka nikaambiwa nani? Maiti. Nini? Mpaka yeo waenda mbio wataalamu kufasiri maana alhayati wa maana almaut, hawajapata haqiqatul hayat. Wangadai ufasiri, lakini tafsiri zao ni kama kupeka tu siku mbele. Wajua, mimi ninapokuuliza kwa nini sukari ina tamu, ukaniambia kwa sababu imetiwa sukari, wewe nijibu. Sababu nitakuuliza pia na sukari kwa nini ikawa tamu, utaniambia kwa sababu yatokamana na unyua, sio? Nitakuuliza na unyua kwa nini ukawa huyanipa. Sasa hata tafsiri za kisayansi ni tahlilat, sio atakwambia cells zajiunda zenyewe. Kwa nini zikajiunda wenyewe? Nani azifanyao zikajiunda wenyewe? Yaani upate majibu mpaka ufike kwa nani?
Nini? Nani ameiona? Nani ameidara? Nani ameinuka? Nani ameisikia sauti yake? Nani ameionda tamu yake? Hakuna. Na tuamini kuna kitu chaitwa nini? Maisha, na kuna kitu chaitwa nini? Mauti. Kwa hivyo masala ya kuamini zisoonekana si sifa ya Muislamu peke yake, ni sifa ya walimwengu wote. Twakubaliana katika msingi huu. Kwa nini mumekubali kuamini hizi, hamkubali kuamini hizi? Na kwa nini sisi twajiona wanyonge tukinena huamini mambo yasionekana mpaka tukubali kucompromise twende kuamini mambo kwa namna wayatakao wao? Kwa nini? Kuna zitu zingi, siwezi kupiga mifano. Nirudi kwenye mada. Sasa ndugu zangu, wahi una pande mbili. Nimewambia wahi ni mawasiliano. Mawasiliano yenyewe yako baina ya nani? Ya mtume, yani mwanadamu, yani alamu shahada. Sisi twa communicate, twamuona, twamdara, twamshika, twamsikia sauti. Si lazima mimi na wewe, wale waliokuweko wakati ule. Upande wa pili ni mawasiliano baina ya mtume na nani? Na Mungu, alamul ghaib. Sisi kwa hisia twaona anayepokea tu, hatumuoni anayefanya nini? Anaileta. Yani hatuna mawasiliano ya kihisia kwa upande unaotoka wahi, tuna mawasiliano kwa upande gani? Unapokuja ule wahi. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, yale mawasiliano yenyewe. Sasa ingawa mtume ni mwili kama sisi, ni binadamu, lakini hawasiliani na Mungu kimwili. Kwa hivyo mawasiliano si ya kishahada, mawasiliano ni ya nini? Ni ya ghaibu. Mawasiliano ni baina ya ruhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Qur'ani huiita qalb, ya nazalahu ala qalbika, Jibril ameiteremsha hii Qur'ani kwenye moyo wako ya Muhammad. Qalb ndio center ya mawasiliano ya kupokea wahi. Kwa hivyo wanatuambia wahi ni mawasiliano ya kighaibu baina ya Mungu na mtumi wake yanayopitia chaneli tatu. Kwanza, yaweza kuwa ni mubashir, Mungu moja kwa moja mpaka kwa mtume, na yaweza kuwa ni ghairi mubashir kupitia Jibril. Kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu awasiliana na mtume kiwahi moja kwa moja bila ya kuingia Jibril kati, na hii huitwa ilqaun fil qalbi mubashara. Mwenyezi Mungu huingiza yale maalumati anayotaka kuyafikisha, ule ujumbe anaotaka kuufikisha huuingiza katika moyo wa mtume moja kwa moja. Kuna wakati hutumia wasita kati yake na mtume. Wasita uko aina mbili. Ima hutumia kitu chochote akakibadilisha kikanena atakavyo yeye, si lazima Jibril. Wasita wakati akitaka kuwasiliana na mtumi kupitia wasita, wasita kuna sampuli ngapi? Mbili. Ima kuna wasita wa kiumbe yoyote, ama akamtumia Jibril, zitakuwa tatu zote. Aweza kuwa mtume uketizie na Mungu ataka kumletea wahi akamuingiza moja kwa moja kwenye moyo wake, ya kwanza. Au kama kuna gogo la mti mbele yake akalifanya gogo likanena, likazungumza na mtume, akaumba sauti ikatoka kwenye kigogo cha mti ikamwambia mtume yale anayotaka kumwambia. Na gogo nimepiga kama mfano, si lazima gogo. Kwaweza kuwa kuna jiwe, Kwaweza kuwa kuna sanduku, kwaweza nena mpaka mwisho utakazowewe. Almuhimu kuna kitu ambacho hakitarajiwi kunena wala hakina uwezo wa kunena, akakinenesha Mwenyezi Mungu, kama vile Nabii Allah Musa, sio alipokwenda katika Wadi al-Muqaddasi Tuwa, ndipo mahala alipokuwa akipokea wahi mara nyingi. Mti ulikinena na yeye uliokuweko katika Wadi al-Muqaddasi Tuwa, niaba ya Mungu, ule ulikuwa ni wahi. Tatu, ama hutuma malaika, naye ni Jibril, ndiyo malakul wahi. Tutakuja kumzungumza huyu kwa ufupi. Ar-Ruh al-Amin katika mustalahi wa Quran, nazala bihi ar-Ruhul Amin, akaja Jibril. Na Jibrili akija katika kuwasiliana na mtume yoyote yule atakayekuwa kumfikishia ule ujumbe, huja kwa sampuli mbili. Ima huja kwa sura za ziumbe wa kawaida, yani huja kwa sura za kibinadamu akazungumza na mtume, au huja kwa sura zake za kihakika ambao ni nadira, yasemekana mara mbili tu. Mtume alimuona Jibril vile alivyo kwa nafsi ya Quran katika suratul Najm, walaqad raahu, sio, nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Pale Mwenyezi Mungu anena akamuona tena mara ya pili. Ni maana amemuona mara ngapi? Mara mbili. Akamuona Jibril kwa maumbile yake, na yasema ilikuwa ni request kutoka kwake. Yani mtumi, riwaya zasema alimuomba Jibril, nataka kukuona vile alivyokuumba Mungu. Akamuona vile alivyomuumba Mungu. Alikuwa vipi? Sisi hatukumuona, alomuona ni mtume. Kitu kimoja tu napenda kutanabahisha, malaika si ziumbe wenye miili ya nyama na mifupa kama yetu. Malaika ni ziumbe wenye miili ya kinuru. Kuweza kuwaona wao ni mpaka ruhu zetu ziwe zimefika kiwango cha kuweza kucommunicate na nuru kama hizi, kama alipofika Mtume Muhammad. Kwa kiasi Jibrili mwenyewe amwambia, ya Rasulullah, hapa tulipofika mimi siwezi tena kwenda. Sio masomo kwenye miraji? Walifika mahali Jibrili amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kupanda mimi mmefika wakati maumbile yangu alioniumba Mwenyezi Mungu hayawezi kukubali tena kwenda zaidi ya hapa, kutalipuka, nitachomeka, nitateketea. Kwa hivyo maa salam, wewe tangulia na safari yako. Na mtume akatangulia. Kwa maana ruhu ya mtume ilifika kiwango cha nguvu mpaka kumshinda Jibril. Haya si ajabu. Na hii ndio maana sisi tukinena mtume ndio mbora wa ziumbe wote. Innahu khairu khalqillahi ajma'in, kama anavyonena mwenye Burda, anena famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Asema hatuwezi kumsifu Mtume Muhammad, kiwango cha elimu yetu ikifika ni kwamba yeye binadamu twamuona kama sisi, ruhu yake hatuijui, lakini twajua yeye ndio mbora wa viumbe wote. Hakuna. Ali ibn Abi Talib alayhi salam aulizwa, vipi wewe na Muhammad? Asema ana abdun min abidi Muhammad, mimi kwa Muhammad ni kama mtumwa kwa bwanake, kama mtumwa kwa bwanake. Huyu anaonena maneno haya ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Ikiwa yeye kwa mtumi ni kama mtumwa kwa nani? Kwa bwanake. Sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi? Sasa ndugu zangu, hizi ndizo ndia za nini? Za wahi. Na zote hizi zimeelezwa kwenye Quran. Nitakuja kuwasomea hizi aya, hizi channel. Naam, kuna na moya imeshiriwa kwenye Quran pia. Katika ndia za wahi Mungu anaowasiliana na mitume wake ni ndoto.
Kwa sababu sisi tunaamini ndoto za mitume ni haki 100%. Hakuna nafasi ya shetani. Sababu ndoto ziko sampuli nyingi. Ndoto tunaziota sisi. Kuna ndoto zile Waswahili zinakuwa ndoto za muhogo. Zile ndoto za kushiba. Sio kwa yeye. Qur'ani huyamkuwa adghathu ahlam, za kubabaika. Ule ukaota ufukuzwa umeitosa yu usikilitini tu wewe uanguka uanguka mara umeshtuka kitandani. Ukaota mara kufukuzwa mara ya utaziona ndoto zenyewe sampuli mbalimbali, mara umeota begi, umeokota begi la dola limea ndani. Umeopanga milionia. Ukishtuka asubuhi angalia yana ulikula nini? Sasa kufanya kazi ya kuzizengea. Hizi ni ndoto, adghathu ahlam. Kuna ndoto wanaziita za aina ya pili ni in'ikasat liwaqa'i haqiqiyya, ni reflection ya mambo yanayokukera ya kihakika katika maisha yako. Uko kwenye tension, una kero, una hamu ya yambo, taka kuoa, utunganya, kila ukifungua kibegi haziyatimu. Ukukera kweli yani. Barobaro yani hutundanya, akioa akilala huota ameoa. Sasa hili ni yale mawazo anayoyaishi, henda yakakusanyika yakakusanyika, kisha yakaja yakafanya nini? Yakanakis kwenye usingizi. Zile pia ndoto hazina tafsiri yoyote, usiitie dhiki. Sio kwa shekhe ule mfasiri ndoto kama ustadhi, ana nimeota mimi nimeoa. Kitoka tukwambia una hamu ya kuoa. Na mambo mengi. Naam, kuna ndoto zinao ilham. Sineni wahi. Wahi kwa nani? Kwa mitume. Kwa sisi binadamu tunasema nini? Ilham. Zinao ilham. Lakini zataka utulivu, zataka uhodari wa kuziona, na kuna elimu zimetungwa na kawaidi zimewekwa za kuzifuatilia namna ya kuzifasiri ndoto hizi. Lakini shida iko hapa kwanza, kabla hujaifasiri ijue kuituja katika gurupu ipi ya muhogo ama ya nini ama zile za kweli. Kisha pia mara nyingi lugha za ndoto huwa ni lugha za isharat, ni lugha haziko wazi. Tegemea hivyo. Na mara nyingine huja mambo sampuli sampuli, nashindwa kuyaona. Mathalan leo kuna kawaid zimewekwa, ukiota ukimuona ng'ombe maana yake nini? Ng'ombe ana tafsiri gani? Punda ana tafsiri gani? Mbuzi ana tafsiri gani? Nyoka ana tafsiri gani? Wanyama wote. Sasa kuona mtu ameota kufukuzwa na nyati, ama ameota kufukuzwa na nani? Na nyoka, ama ameota upende punda, ama ameota upende ng'ombe. Zina tafsiri. Mimi si hodari kwa mambo haya, si katika elimu nzipendao, uzipitia pitia tu yuyu uziangalia. Kumbuka siku moja kuna mzee mmoja alikuwa anipenda Mungu. Alankuwa anambia mwenye mimi nimeota ndoto haijaka na yo mtihani. Kwa sababu wajua kuna na zipimo zingine huku kwetu tuwe na hadhari, waweza kuankuliwa mahali ukaambiwa jambo ukinena sijui si mwana tuoni tena kutoka siku hiyo. Na pengine mambo yale hayana haraka na nini na wanachuoni. Sasa kanena bismillah, haya twende tawakkal ala Allah. Kwamba nini? Akaniambia nimeota usingizini husoma aya ya mwisho ya suratu Yasin. Akamwambia umekuja mahala, alhamdulillah, ingawa kufasiri Qur'ani naweza. Kama alikuwa mambo ya ng'ombe na mbuzi nganipa mtihani. Anaambia nimeota innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana, mpaka mwisho wa aya, sio? Akamwambia babangu, wewe una jambo moja katika mawili. Mimi utegemea aya, sitegemee kufasiri ndoto. Mimi nimeisoma ile aya, nimeipata message kwenye aya. Kamwambia wewe una moja katika mambo mawili. Ima una jambo una hamu nalo walitaka na huona haliwezekani kuwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akwambia ni yeye akitaka litakuwa tu, zitie hamu mno. Au una jambo wewe limezekuwa, hujiuliza kila siku kwa nini liwe lilokuwa limezekuwa. Mwenyezi Mungu akwambia atakalo limezekuwa. Kamweka kwenye option mbili na hiyo hatoki hapo.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Yani ima limezekuwa ama aliyama, kuna ya tatu? Hakuna ya tatu. Kwa hivyo ikiwa ni huku utamkota kwa huku, ikiwa ni huku unaweza kumkota kwa huku. Sasa taban mimi si mufassirul ahlam, sijui kuna maulamai wamebobea na kuna zitabu zake hizi na zataka firasa zaidi. Hizi ni ilmu alfirasa wazita, si ilmu kama ilmu za sayansi za kawaid za kufuata formula. Ha. Zina na nini? Firasa. Firasa wanaiita ni quwwatu dhakai wal istinbat, ni ule wepesi wa akili wa kupika na kumsoma ule mtu, kumjua. Hizi ni zipaji. Kuna watu wanao zipaji hizi, na ndio utaona aweza kuketi na wewe kukuuliza maswali kana kama alikuwa ukezie na mimi ule aniua yote. Na mara nyingi wale wenye nguvu kama hizi ndio mara nyingi huwa watu mahodari katika masala haya ya kufasiri ndoto, katika masala ya kupiga ramli, katika mambo kama, kwa sababu ana quwwatul firasa, aweza kukufanyia istintaq, akakuuliza maswali mawili matatu akakufahamu wewe tatizo lako ni nini, akakupa kulingana unavyofikiri. Na ukitoka kanena ameniuliza vile vile bwana, ndivyo ndivyo, na yeye akusoma wewe, lakini kwa haraka zaidi. Nasema ile ni mauhiba min Allah, na hukuzwa hii ukitaka. Moja katika kuikuza quwwatul firasa ni kuepuka maasia na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ihdharu firasata almu'min, sikiza hadithu al-Quds, ihdharu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi'aini Allah, ogopeni mato ya mu'min anapokuangalia, kwa sababu aweza kukusoma kwa haraka kwa kujua ndani, sababu huangalia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mato yaliyozoezwa kuangalia yamridhisha Mungu, yale mato yaliyozoezwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mato yaangaliao Al-Kaaba, yaangaliao. Mmoja alikuwa anakumuuliza Imam, mimi ni hafidhul Quran, naweza kusoma Qur'ani bila kushika msahafu? Akamwambia la, soma umeshika msahafu hata kama ni hafidh. Akamwambia kwa nini? Akamwambia nafsi ya kuangalia tu msahafu ni ibada kabla hujasoma, hata kama ni hafidh, hata kama umeihifadhi Ayatul Kursi, Suratul Fatiha, ukiweza kuisoma kuangalia Qur'ani ni aula kuliko kuisoma kwa moyo, kwa sababu an-nadharu ila al-Qur'ani ibada. Kwanza, an-nadharu ila al-Qur'an hutia nuru kwenye macho, an-nadharu ila al-Qur'an hufungua akili ya mwenye kusoma. Tazikosa hizi zote. Ndugu zangu Waislamu, hapa nitatosheka kwa leo, kesho nitakamilisha yale yalobaki kuhusu wahi. Tanisamehe nimebezi sana hapa kwenye wahi, lakini naona ni zitu hazijazungumzwa kiasi hiki kwa upana, na ni milango mara nyingi watu huwa wakiogopa kuingia, lakini ni msingi muhimu wa kuthibitisha dini yetu. Na masuala mawili mafupi. Suala la kwanza lauliza, kuna aya ya Qur'ani yasema tukiwawata wanawake tuwawate katika tahara zao. Je, hili lamaanisha ukimwata mwanamke katika sio tahara yake haisihi talaka? Katika masala ya kumwata mwanamke kuna ikhtilafu baina ya madhhabi. Kwa Imam Shafi'i ana talaka mbili, ana talaka waiita talaqun sunni wa ana talaq waiita talaqun bid'i, yani bid'a. Ni sunna kwa Imam Shafi'i ukitaka kumwata mke uliomuoa umuate akiwa hako kwenye haidhi yake, ada yake ya mwezi, umwate akiwa katika nini? Katika tahara, usimwate katika siku zake. Pia ni aula umuate katika tahara tena ambao hujamkurubia katika talaka ile, katika tahara ile. Hii ukiwata hivi utakuwa umewata kwa nini? Kwa sunna. Ndivyo sunna inavyotaka. Kisha kuna talaka kwa Imam Shafi ni haramu kumwata mwanamke akiwa katika siku zake, ni haramu, utapata madhambi, lakini talaka itafanya nini? Itapita. Ndio ikaitwa talaqun bid'i. Na haya niliwaeleza juzi mimi misingi hii kwamba jambo likiwa ni haramu, je, hubatilika au halibatiliki? Kwa madhhabi ya Imamia Shia Ithna Asharia haipiti talaka.
Lazima umwate mwanamke akiwa katika tahara, tena tahara ambayo hukumkurubia, hujalala naye kwenye tahara ile. Ikiwa uliwahi kumwingilia, itakubidi umsubiri apate ada yake, atahirike, ndio umwate. Na lau mtu amwata ana itikadi ya imamia, awata mke katika haidhi, katika tahara alomuingilia, fuqahai wa imamia wanena talaka ile haifanyi nini? Haipiti. Hivi ndivyo wanavyozungumza madhhabi mawili. Suala la pili auliza ustadhi, kuna maneno huneneka kwamba kila mwanadamu una jini na rohani wake, mpaka mitumi pia. Tafadhali naomba utufafanulie jambo hili. Taban, kadhia za majini ni kadhia muaqada jiddan. Mimi binafsi nayatafutia sana mawanda haya mambo kuyafafanua. Mara nyingi nishazungumza hapa pamoja na maustadhi wenzani wangu katika madarasa, na inshallah ilikuwa na azma nikitoka hii Ramadhani katika darasa yangu ya Juma, huwa na darasa ya tafsiri hapa kila siku ya Juma baada al-maghrib, nilikuwa napanga kumaliza ile nilionayo, nataka kuifasiri Suratul Jin, Mungu akinipa taufiki. Ilikuwa tu nachelewesha kwa sababu ilikuwa na uhaba wa reference kidogo, sijaishibia ilikuwa hii mada, sababu nitaka kuipanua sana ndani, kuingia katika majini, majini kina nani, na je kweli haya mambo kila mtu una jini wake, na masala ya kupanda mzuka na kushuka mzuka na zitu kama hizi. Je, ni zitu zina hakika au ni zitu hazina hakika? Masala ya uganga, vipi uganga huathiri, vipi tutajilinda na nini na uganga, masala ya kisirimato, zote hizi nilikuwa nataka kuziingia kwa upana, lakini inshallah Mungu atanipa taufiki, tukipata tuingie mambo kama haya. Mimi sitaki kulijibu sasa hivi kila mtu anao jini ama hana jini, kwa sababu sioni falsafa yoyote ya kuumbwa kwamba kila Mungu sijui sasa namba yao ikiwa nyingi kushinda yetu, wale wengine watakuwa manane. Manake Wahindi, Wahindos wana nadharia wasema ruhu mkatiti kuliko miili. Kweli hii ndio itikadi ya nani? Ya Mahindos. Wanasema hizi ruhu mkatiti kuliko nini? Mwili. Sasa hubidi tushare. Ndio wao wana imani kwamba mtu akifa ile ruhu alokufa hutolewa kapoa mwingine. Ndio ile inaitwa nadharia tanasukhil arwah, kwa sababu miili imezidi. Sasa Mungu hubidi zile ruhu azingoje zife za wengine awape wale. Sasa Sheikh Muhammad Jawad Mughni katika kitabu chake cha falsafa auliza suala, awauliza ikisihi hii nadharia yenu itabidi iwe idadi ya wafao ni sawa na idadi ya wazali wao. Umempata? Itabidi iwe idadi ya wanaokufa kila siku ndio idadi yanao wa ila kukizaliwa vijana 10 wakifa watano, wale 10 watakuwa, wale watano watakuwa ruhu za nani? Sasa masala na hawa majini, je, namba zao sawa na sisi au wametuzidi kila mtu? Mimi nataka tu kusema yale masala kwamba mtume alikuwa na jini na jini wake akimsumbua akimtesa mpaka kisha Mungu akamsaidia akamsilimisha, zile ni katika zile tulizozungumza, ni hadithi zina haja zisafishwe kwenye nini, kwenye zitabu zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.